Naam, hujambo mtazamaji wa ZBC. Ni matumaini yangu bado uko pamoja na sisi katika kufuatilia matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka hapa shirika la utangazaji la Zanzibar ZBC. Baada ya kufuatilia programu kadhaa zilizopita nyuma, sasa ni wakati wa kuwa na wewe katika programu yetu hii ya Tatua, ambapo kupitia muda wetu tunaotumia katika programu hii ya Tatua utapata nafasi ya kupata jawabu ya yale maswali mengi uliyokuwa ukijiuliza hapo awali au katika yale ambayo hukuwa na ufafanuzi nayo leo, ama kupitia programu hii ufafanuzi huo utaupata. Leo nimekupeleka mbali zaidi na nimekupeleka katika kipengele au nukta muhimu sana ambayo ni miongoni mwa nukta zinazotoa taswira na dira kwa ujumla wake hapa nchini kwetu Zanzibar, nikiwa na maana ya kwamba leo hii basi nitakupeleka katika upande wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Mimi ni Abubakar Harith ambaye nakualika kwa hivi sasa. Hivi punde nikirejea hapa nitakujuza nani ambaye nimemwalika katika mazungumzo yetu ya siku ya leo. Usiondoke.
Lake. Usiache kufuatilia Tatua kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 3 kamili hadi saa 4 kamili usiku.
Kama unavyojua mtazamaji ambaye unatufuatilia, kawaida yetu hapa Tanzania, kila baada ya muda wa miaka 5 tunakwenda katika uchaguzi mkuu kuwachagua wale viongozi wetu wakuu ambao watatuongoza kwa muda wa miaka 5 ili kutupa dira na kunyanyua uchumi na maendeleo kwa ujumla wake. Leo hii basi katika mustakabali huo nimemwalika hapa Bwana Thabit Darus Faina ambaye huyu ni mkurugenzi wa uchaguzi hapa Zanzibar. Katika hatua ya kipekee kabisa tutazungumza masuala kadhaa au lukuki ya hoja muhimu ambazo nyingine tumekuwa tukizifuatilia kwa karibu mno ili kupata ufafanuzi. Basi leo kupitia programu hii atatujulisha katika nukta hizo muhimu sana. Karibu sana Bwana Thabit. Tumeona tukualike nawe katika programu yetu leo hii kwa sababu ni moja katika vyombo ambavyo vinatoa dira au vinatoa mwelekeo wa taifa letu tunapolipeleka kila baada ya muda wa miaka 5.
Nashukuru sana.
Kwanza ni kupongeze tena, umetoka kuwa katibu mkuu ofisi ya makamu wa pili wa rais ulikoteuliwa na baadaye rais kukurejesha tena kuwa mkurugenzi wa uchaguzi Zanzibar, ambako ulikokuweko huko mwanzo kabla ya kuwa katibu mkuu. Ni katika miongoni mwa kutafuta ule ufanisi wa taasisi zetu na maendeleo yetu. Mkurugenzi, katika hatua ya kuanza, tunapotaja tume ya uchaguzi, kuna nukta nyingine inaingia hapa tunaita tume huru ya uchaguzi. Tafsiri ya tume huru na ni ipi misingi ambayo inaegemea tunapozungumzia tume huru ya uchaguzi?
Asante ndugu mtangazaji, labda tunapozungumzia Tume Huru ya Uchaguzi, hii inafungamana moja kwa moja na katiba ya Zanzibar ambayo moja kwa moja kifungu namba 119 cha katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 imeweka wazi kwamba tume itakuwa ni chombo huru ambacho maamuzi yake hakitaingiliwa na chombo ama taasisi aina yoyote. Huu ndio uhuru wa tume katika utekelezaji wa majukumu yake, na ndio maana hivi leo hata Mheshimiwa Rais anapoteua tume ya uchaguzi hatakuwa na uwezo wa kuweza kumuondosha mjumbe pasi na kuunda tume maalum ya kuchunguza jambo au tatizo lolote ambalo limejitokeza katika kuweza kusema yule mjumbe sasa anapaswa aondoshwe katika ile nafasi yake. Hii ni kuonyesha kwamba hichi chombo kiko huru katika utekelezaji wa majukumu yake ya kila siku.
Sawa. Chombo hiki kinajua na kinatambua hadhi yake ya ndani ya taifa kwamba ndiyo chombo kinachotoa dira sasa kwa ule mchakato unaochakata kwa muda wote wa uchaguzi unapofanyika na kutoa matokeo ya uchaguzi na kuwajua viongozi ambao waliochaguliwa na wananchi kihalali kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi kupiga kura, na sasa kuwapa mamlaka ya kuongoza nchi, nikiwa na maana, je, wanatambua chombo hiki kinatambua hadhi hii kwamba wananchi wanakiona kwamba ni chombo chenye kutoa taswira ya ujumla katika taifa? Na je, hiki chombo hadhi hiyo wameibeba katika tafsiri gani?
Asante. Kwanza niseme kama tume, wafanyakazi na watendaji wote tunatambua kwamba hii ni taasisi ambayo ni nyeti na imebeba mustakabali mzima wa taifa letu, na ndio maana wakati wote tunahakikisha kwamba tunaendesha uchaguzi ule uhuru, haki na salama. Lakini pia katika kuweza kujitambua katika namna hiyo, Tunakuwa tunashirikisha wadau kwa namna mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu yake, na hatujifungii tu ndani tukasema kwamba leo tuna jambo ambalo tunataka tulifanye kama tume pasi na kuwashirikisha wadau katika hatua zote za uchaguzi. Na kama unavyojua, sakali ya uchaguzi ina kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kwa hiyo hapa tunasema kwamba kiujumla wake tunatekeleza majukumu yetu ipasavyo katika kufikia kuendesha uchaguzi ambao huu niliotaja ulio huru, haki na salama kabisa.
Nilikufuatilia kwa makini sana wakati ulikuwa unajibu hoja ya kwanza kwamba ukitoa tafsiri ya tume huru, lakini licha ya kueleza hivyo na licha ya kutambulika hivyo, wapo ambao bado wanazungumzia kwamba hii tume sio huru na inaingiliwa katika maamuzi yake au inaingiliwa katika yale ambayo wanayapanga.
Ndio.
Wao nadhani kwa tafsiri hii wapi wanapoona kuna mwanya hadi kufikia kusema kwamba kwa sababu hizi sasa hii tume sio huru?
Kwanza niseme kama wapo basi labda pengine kwa kufikiria tu kwamba tume sio huru. Lakini tume hakuna taasisi yoyote inayoweza kuingilia, kwa sababu kama nilivyokuambia katiba ndio imeipa power tume ya uchaguzi. Na katiba hile sasa, yoyote ambaye ataenda vinginevyo ina maana ameenda kinyume na katiba katika utekelezaji wa majukumu yake. Na ndio maana nyakati zote tume hata leo itapomaliza uchaguzi wake hakuna chombo chochote ambacho kitahoji maamuzi ambayo tume imeamua katika hatua zile za uchaguzi wa rais wa Zanzibar. Lakini sambamba na hilo imetoa fursa katika chaguzi katika mfumo mzima ule wa uendeshaji, ambao kwa mfano katika ngazi ya diwani na mwakilishi, basi tume imetoa room kwa mujibu wa sheria yake kwamba unaweza sasa kwenda kuhoji katika mamlaka nyingine katika kuweza kutizama kama haki yako imekosekana.
Mkurugenzi, tumekuwa tunashuhudia katika kipindi cha uchaguzi kunakuwa kuna waangalizi wa ndani, kunakuwa kuna waangalizi pia wa nje. Kwa nini mmetoa nafasi hiyo?
Hii ni kuonyesha uwazi wa matendo yetu yote tumefanya, kwamba tuko wazi zaidi na kuhakikisha kwamba kila tukio linapaswa kuonekana. Ndio maana kabla ya kuanza kwa uchaguzi kama taifa tunatoa mialiko mbalimbali kwa mataifa mbalimbali kama wako tayari kuja kushiriki, kuja kuangalia, na wao wanaomba hizo ruksa. Kwa mfano tunashirikiana vizuri na ACF SADC, SADC wenyewe, African Union etc na European Union. Kuna nyakati wanakuja wanaomba katika kuweza kuja kuangalia. Lakini sambamba na hilo hatutizami tu taasisi za nje, bali taasisi za ndani nazo tunazipa fursa hizo kwa ajili ya kuweza kuangalia uchaguzi ili tu kupata kutukosoa kwa yale ambayo pengine tume imeshindwa kuyaona, ili kila chaguzi tuwe na tofauti ya utekelezaji wa majukumu yetu.
Unafikiri au utakubaliana na mimi kwamba changamoto zinazotokea za hoja zinazotoka kwa baadhi ya au kwa pande mwingine, ikiwa miongoni mwa hizo changamoto zenyewe au hoja zenyewe zinazozungumzia kuhusu kutokuwa na tume huru, ni kwa sababu ya kuwa na GNU, serikali ya umoja wa kitaifa hapa kwetu tukiongoza pamoja na au ni nini? Kwa sababu imetoa mwanya pengine wa kuwa pamoja katika vipengele kadhaa, au utakubaliana na mimi katika kipengele kipi katika hayo?
Kwanza nikwambie ndugu mtangazaji, labda tunapozungumzia GNU na unapozungumzia tume ya uchaguzi, obvious ni mambo mawili tofauti.
Ndio.
Lakini tunapozungumza tume, kwa nchi za Afrika Mashariki na nchi nyingi za Afrika tuna tume ya kipekee. Kwa sababu tume ambayo imeshirikisha wajumbe kutoka katika vyama vya siasa, ambalo si jambo rahisi kufanya udanganyifu au kufanya jambo lolote, kwa sababu wapo na wao sasa ndo ambao wanaicontrol ile secretariat katika kutengeneza majukumu yake, na wajumbe hao wanatoka vyama tofauti.
Ambalo sio jambo, sio rahisi.
Almost sasa hivi tukitizama katika tume ya uchaguzi tuliokuwa tunayo, kuna wajumbe ambao wanatoka ADA-TADEA, kuna wajumbe wanatoka ACT, na kuna wajumbe ambao au wanaingia kwa mujibu wa position zile ambazo tunasema kwamba ni mtu au yani kwamba mteuliwa kutoka katika mahakama kuu, ambayo kwa sababu tume inaongozwa zaidi katika masuala ya kisheria. Lakini mara hii na mara iliyopita tumebahatika kwamba mara zote tume zetu katika miongo miwili inaongozwa na majaji wa mahakama kuu, kwa kuonyesha kwamba majaji na wakati wote wanatekeleza haki na wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu ambazo zinazoongoza
Wakiongozwa na viapo ambavyo wanakula.
na viapo ambavyo wamekula katika nyakati zote.
Ndio.
Na obvious katika dunia nzima hivi sasa wanaaminiwa majaji katika kutoa haki katika tume mbalimbali.
Sawa. Sasa katika muktadha huo, ukiangalia kama tulivyozungumza kwamba chombo hiki ni muhimu na ndio kinachotoa dira na mwongozo ama mwanga kwa miaka mitano ile ambayo tunakwenda kuwa nayo baada ya uchaguzi mkuu.
Kuna mchango wowote kwa upande wa Tume ya Uchaguzi kupitia maamuzi yake yanayofanya katika kipindi chote hicho katika kunyanyua maendeleo ya taifa hili la Zanzibar, au imedumaza
Niseme kwamba imenyanyua maendeleo ya taifa, kwa sababu leo hii utapozungumza siku na siku zinazokwenda unazungumza kwamba Zanzibar inapiga hatua katika maendeleo yake.
kwa misingi ipi?
Ukizungumza hiyo imekutokana na chachu ya chaguzi ambazo tumeendesha. Tumepata kiongozi aliye bora na anapeleka gurudumu mbele. Na ukikompea maendeleo ambayo yamepita katika nyakati zilizopita na maendeleo ambayo yamekuwepo sasa na yanayokuja, utaona kwamba tofauti. Kwa hiyo tunasema kwamba tume ni chachu ya maendeleo ambayo yanaendelea katika taifa letu.
Karibuni hivi tuliwahi kuona baadhi ya vipande vya video na machapisho mbalimbali yakielezea wakati wa uhai wa makamu wa kwanza wa rais marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, kwamba kuna mambo yaliwahi kuzungumzwa pamoja naye na rais aliyepo madarakani hivi sasa. Miongoni mwa hayo yakiguswa ama ikiguswa tume ya uchaguzi. Sasa inaelezwa kwamba yale masuala hayakuwekwa sawa. Hili unalifahamu na kama unalifahamu labda unalifahamu katika msingi upi?
Asante ndugu mtangazaji, kwamba niseme silifahamu, kwa sababu kama ulivyosema haya ni mazungumzo ambayo yamezungumza pande mbili ambazo mimi sio mshiriki kabisa. Mimi niko katika sehemu ya tume. Lakini kama yanazungumzwa masuala ya tume, basi kiujumla wake tume yoyote ambayo yatazungumzwa, basi kama yatatuhusu na sisi yataletwa na tutayaona. Of course tume haijiongozi, kwa maana kwamba tume inaongozwa na sheria. Kwa hiyo na tume haitungi sheria. Tume inafuata sheria ambayo imetungwa ndani ya Baraza la Wawakilishi. Kwa hiyo haya yote haya, kama kuna taasisi au kuna sehemu ambayo kuna mijadala ambayo inafanyika, mwisho wa siku kwamba tume katika kutekeleza hayo yote, basi ataendelea kufuata sheria ambayo wataelekezwa. Sasa sheria iliyopitishwa na Baraza la Wawakilishi ni hii, na utekelezaji wake tume itafuata kwa mujibu wa sheria ambayo itakuwepo. Kwa hiyo kama kuna mijadala hiyo, kwa kweli niseme sijui, lakini kama ipo basi tunaisikiliza. Kama tume, sisi jukumu letu hivi sasa kuhakikisha kwamba tunaandaa uchaguzi wa 2025 ambao unakuja.
Sawa, nitakuja kwenye kipengele hicho ambacho ni muhimu sana baada ya kutoka katika awamu ya kwanza.
Karibu.
Hivi sasa tunajua Chama cha Mapinduzi ndio kinaongoza serikali hii kwa upande wa Zanzibar, kadhalika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tuzungumzie hapa kwetu Zanzibar. Kwa vile Chama cha Mapinduzi ndio kinaongoza kwa sababu ya ushindi kupitia wateule wao kama chama, lakini na waliochaguliwa na wananchi sasa baada ya kupiga kura, si ni hivyo pia chama ndio kinaongoza tume?
Hapana. Narudia tena kwamba tume haiongozwi na chama. Tume inaongozwa kwa mujibu wa sheria, lakini tume sheria hiyo imetokana na kwa mujibu wa katiba. Na nimekukoti tu ni katiba kifungu namba 119 ndio imeunda tume na imeeleza tume wajumbe wake watapatikana vipi na wepi hawahusiki kuwemo katika tume. Lakini pia uimara wa tume kwa maana ya kuwa tume huru imeelezwa pia ndani ya kifungu namba 119, kwa maana kwamba tume ni chombo huru ambacho kitatekeleza majukumu yake pasi na kuingiliwa na taasisi ya aina yoyote. Hii ni kuonyesha kwamba sisi hatuongozwi na chama cha aina yote, bali chama hivi vyama vya siasa vyote 19 ambao vimepata usajili wa kudumu, hawa ni wadau wetu na tunashirikiana nao na tunashauriana, lakini hawataweza kutuamuru jambo lolote katika utekelezaji wa majukumu yetu.
Hebu ni katika masuala binafsi kidogo.
Karibu.
Nafikiri ni mkurugenzi kijana kwa upande wa tume ya uchaguzi. Sijui unapambana vipi, una uwezo wa kupambana vipi na mikiki ya kisiasa ambayo vuguvugu na joto la kisiasa hapa kwetu linakuwa kubwa sana, hasa wakati ule wa uchaguzi. Kama mkurugenzi kijana unawezaje kupambana hadi Mheshimiwa Rais kukuamini tena kukurejesha tena katika upande huo?
Siri ni kubwa niseme kutekeleza na kufata matakwa ya sheria, na ni mgumu sana kukengeuka sheria iliyowekwa. Kwa hiyo tu hili ndio naweza kuambia kwamba ni siri kubwa katika mafanikio ya uongozi wetu, na jambo kubwa ambalo tunaweza kuweza kulifahamu katika taasisi au chochote ambacho ni vizuri kufanya yale ambayo sheria imeelekeza, na hutaweza kwenda pembeni au kinyume na hapo ili kuweza kutekeleza jukumu lako ipasavyo. Na ndo nyakati zote naambia kama kuna sehemu yote ambayo mkuta mimi nimekengeuka sheria, njoo, vyombo vipo na taasisi zipo, unaweza kunichukulia hatua za kisheria. Lakini kwa sababu ninachokifanya mimi, jambo la kwanza na stick sheria ambayo imeelekeza namna gani ya kutekeleza majukumu yangu katika Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, na sitarajii kwamba kuna chombo au kuna mtu ananiumbisha katika utekelezaji wangu wa kazi nyakati zote.
Sawa, hebu tuje sasa katika Kipengele muhimu ambacho tulikigusa pale mapema kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mambo matatu, kuna hatua ambazo tume inafuata kabla ya uchaguzi, ndani ya uchaguzi na baada ya uchaguzi, kama matokeo na vitu vingine vinavyofuata katika hatua hiyo. Moja katika jambo muhimu ni daftari la kuandikisha wapiga kura wapya ambao tunawategemea sasa nao kuongeza katika idadi ya kuchagua viongozi katika kuleta maendeleo. Limefikia wapi sasa na nini kinafuata?
Asante. Nadhani hivi juzi tu tulikuwa katika zoezi zima la uandikishaji wa wapiga kura wapya na tuseme zoezi letu limekwenda vizuri na tumejaribu kuona kwamba namna gani hivi sasa tume katika kuweza kushirikisha wadau mazoezi haya yanakwenda smoothly katika utekelezaji wa majukumu hayo. Lakini waandikishwaji wameandikishwa, waandikishwaji wapya ambao jumla waandikishwaji 57,883 wameandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura katika vituo vyote 407 ambavyo tumezunguka katika majimbo yote 50 katika shehia 407. Lakini sambamba na hilo sasa tume inaendelea kuchakata vile vitambulisho baada ya kumaliza display. Of course baada ya kuandikisha wapiga kura lazima uwaweke hadharani ili kama kuna mtu anapinga mtu kuwemo katika daftari anaweza kumpinga ili aweze katika zile hatua ambazo tunazifanya, na hatompinga tu, lazima mpinge kwa mujibu wa sheria. Akishamaliza hapo sasa, kama kwa mfano kama zoezi ile ambalo tumelifanya hakutokezea mtu yote kupinga, yani kusema huyu hana sifa ya kuwemo, na wote waliweza kuandikishwa, lakini hakutokezea mtu ambaye aliachwa, alifika kituoni akataka kuandikishwa akaachwa kuandikishwa. Kwa hiyo zoezi hili limekwenda vizuri na tunajipongeza na niseme kwa percentage ambayo tumepata asilimia 35.6 ukikompea na miaka ya nyuma, uandikishaji kama ule ilikuwa tunaandikisha watu asilimia 21 chini hapo. Kwa hiyo tunasema kwamba tumepiga hatua katika kuweza kuandikisha wapiga kura wapya. Sasa hawa sasa tunakwenda nao, lakini tuna awamu ya pili ya uandikishaji ambayo tunatarajia itafanyika mwanzoni mwa mwaka 2025 tume itakapokaa na kuona sasa mwezi gani tunaweza tukaandikisha, lakini tunatarajia miezi ya mwanzo ya 2025 pale tunatarajia tutapata idadi kubwa ukikompea na huku au asilimia kubwa ukikompea na hizi ambazo tumeweza kuziandikisha. Lakini kiujumla kwamba tunakwenda vizuri katika maandalizi ya uchaguzi wa 2025.
Katika sura hii ya uandikishwaji una uonaje uchaguzi unaokuja?
Niseme uchaguzi na uona uchaguzi ambao tunaweza kuandikisha na kuondokana na ile hali ya sitofahamu ya watu, kwa sababu zamani watu walikuwa wanashindwa au wanakuwa na uelewa mdogo juu ya masuala ya kiuchaguzi. Lakini kila miaka inavyokwenda uchaguzi unabadilika na fujo inapungua katika masuala ya kiuchaguzi. Na nikwambie tu katika sasa katika tasnia ya kiuchaguzi, ukiniambia tathmini yangu fupi ambayo imefanyika katika chaguzi zote, kwa sababu so far katika umri huu ambao unaniona ambao unaongoza tume, nimeanza kufanya masuala ya uchaguzi toka 2005. 2005 mpaka hii mwaka 2020, uchaguzi wangu wa mwisho ambao nilikuwa mkurugenzi wa uchaguzi. Sasa nini ambacho nakiona katika tasnia ya uchaguzi? Kwamba hivi sasa hakuna zogo katika swala la uandikishaji, tumeweza kulifanikiwa kuliondosha, lakini hakuna zogo katika swala la campaign, lakini hakuna zogo katika upigaji wa kura, hakuna zogo katika uhesabuji wa kura, kuna zogo katika wananchi, yani wale wahusika wagombea kupokea matokeo.
Kupokea matokeo na sio tatizo la kutoa matokeo, kuyapokea matokeo.
Hili ni tatizo, na hili tatizo sio tatizo kuyapokea, tatizo si kutoa, tatizo kuyapokea matokeo.
Ndio
Na hii sasa hivi sasa tume tukasema nini tunafanya cha kufanya kikubwa sasa, tuanze kuenda katika mashule kuanza kutoa elimu ili katika miaka ijayo watu waweze kupokea matokeo. Lakini hii labda niseme kwa nchi zetu za Afrika, hususan niseme Afrika, labda pengine mitaala yetu na vinginevyo labda vinatugonga hivyo. Hivi leo kama unafanya mtihani wako wa form 4, kubwa unachoogopa matokeo ya form 4 yatakayotoka. Sasa tujengwe kisaikolojia kufahamu kwamba matokeo ikuwa tayari, matokeo yote utakayopata, kwa sababu matokeo yote utakayopata hayakufanyi kwamba ndio mwisho wa maisha yako au mwisho wa dunia yako.
kuwa tayari matokeo yoyote yatakayokuja.
Bado miaka ipo, kama una fursa utagombea na kadhalika. Sasa tunatibu katika swala la upokeaji wa matokeo, na tukifanikiwa hilo, nadhani tutakuwa tuna uchaguzi mzuri zaidi ukilinganisha na chaguzi ambazo zimetangulia.
Unajipa asilimia kubwa kwamba uchaguzi utakuwa mzuri na wenye manufaa au matokeo mazuri sana.
Najipa asilimia kubwa sana.
Labda una hoja gani ambazo unategemea kama mkurugenzi wa uchaguzi?
Kubwa hivi sasa nimejikita katika swala la utoaji wa elimu, kwa sababu hivi sasa utatukuta tumewekeza sana katika utoaji wa elimu ya mpiga kura, ambalo nimesema katika engo hiyo nadhani labda pengine ilikuwa tunashindwa kuwafikia watu Na ndio maana baadhi ya mambo watu wanashindwa kuyahoji. Kwa mfano, labda mwananchi, baadhi ya wananchi tumegundua wakati tunaenda kutoa katika elimu, wanaamini kwamba majumuisho ya kura yanafanyika katika kubeba matutu, yani visanduku vyote na kuvileta katika tallying center ya mwisho, jambo ambalo silo. Jambo ambalo linafanyika, matokeo yote ya uchaguzi yanahesabiwa katika kituo. Kinachotoka pale ni fomu ambayo tayari wamekubaliana. Fomu hili ndio inakuja katika tallying center ambayo yanajumuishwa na ndipo anatangazwa mshindi kwa mujibu wa matokeo ya rais au matokeo ya kwa mfano ya udiwani au ya mwakilishi katika ngazi au ya wilaya. Sasa hili baadhi ya wananchi walikuwa hawalijui. Sasa hivi tunajaribu kutibu hiyo, kufahamu kwa
Unanikumbusha kidogo hapo tulikuwa tumeshuhudia miaka iliyopita kwamba hata gari zilikuwa zikisindikizwa na vyama vingine kuhakikisha kwamba haingizwi labda kona.
ndio. Yes, haingizwi, yeah, exactly. Kwa hiyo sasa hili tunaondoka nalo, tunajaribu kuwatibu, hususan kuwaelekeza wanasiasa kufahamu kwamba hebu taratibu ukoje. Jambo la mwanzo kufahamu wakala ambao wanawaweka katika vituo. Hawa ni watu muhimu sana, lakini baadhi ya vyama wanaweka wakala hajui hata kusoma na kuandika, hajui kuhesabu. Unatarajia unamweka wakala wa aina gani? Unamweka wakala anaulizwa jambo pia anaona kwamba yeye hawezi akalitekeleza pasi kupata maelekezo kutoka kwa mkuu wake wa juu, wakati yeye ndo answerable katika kile kituo husika. Yeye kama msaidizi wa chama anapaswa atekeleze majukumu yake ipasavyo. Sasa haya na mengine mengi tunajaribu kuhakikisha kwamba tunaipenyeza hiyo elimu ili watu wafahamu na kufahamu kwamba kama nilivyokuambia awali kwamba hatua ya mwisho ambayo tunakwenda nayo basi kuhakikisha kwamba wao wana balance vizuri katika vituo vyao, na huku mbele ambapo tunapokuja kila chama kina wakala wake ambao kinaleta katika tallying center kwa ajili ya kufanya majumuisho ya Zanzibar nzima kwa uchaguzi wa rais au labda pengine ya mwakilishi katika jimbo husika ambalo tunalifanya.
Turudi kule katika uandikishaji. Umesema tunatarajia pengine kurudia tena katika kuandikisha mwanzoni mwa 2025 ambapo ndio mwaka tunategemea pia katika kuwa na uchaguzi. Hapo unadhani kwa tafsiri au kwa takwimu tu ya haraka ya makisio, kuna uwezekano wa kuongezeka kiasi gani watakaoandikishwa?
Ndio, kwa sasa tunatarajia kwa mfano kama hapa sasa hivi tulikuwa na watu 162,606 ambao kwa matarajio ya takwimu ya sensa ya watu na makazi.
Ndio.
Na kabla ya kwenda katika uandikishaji ujao, tunaenda tena kwa wenzetu wa takwimu, wanatupa zile estimate kwa ajili ya kuitangaza ya umma kwamba kutoka miaka hii mpaka mwaka huu tutakuwa na waandikishwaji wangapi katika daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini hiyo ni namba ambayo inatangazwa, kwa maana kwamba mwananchi mwenyewe akishindwa kuja, ina maana ile namba haitotimia. Sijui nimeeleweka kwamba tunapotoa takwimu haina maana kwamba takwimu ile lazima tuifike au lazima labda iwe chini yake au iwe juu yake.
Ndio.
Ulazima ambao tunataka au tunaosema pale ni mwananchi kujitokeza, na ndo hapa sasa unakuta katika uandikishaji huu tumeandikisha almost asilimia 35.6 instead ya watu ambao tulitarajia kuandikisha labda asilimia 70, asilimia 80 ya watu wa 162,600 na something ambayo tuliweka kama ni matarajio. Sasa nini kifanyike? Hili si jukumu la tume peke yake, hili ni jukumu pia la vyama vya siasa, kwa sababu wao ndo wanategemea wale wananchi waje wapige kura. Sasa tume inakwenda kutoa elimu, lakini na vyama navyo vinahitajika kutoa elimu ili tupate hiyo namba ambayo tunaitarajia iwe kubwa. Kwa hiyo kwa namba uhalisia tutaitoa kabla ya uandikishaji kufanyika wa 2025.
Mkurugenzi, hebu zungumzia kuhusu elimu ya uraia hapa Zanzibar ambayo pengine ndio chachu ya kumhamasisha mtu kwenda kuchagua viongozi au hata yeye kuingia katika kinyang'anyiro wakati mwingine wa kugombea nafasi mbalimbali. Pengine labda hiyo inaonekana kama ni moja ya sababu inayopelekea kupungua kwa idadi ya wanaoandikishwa au yale matarajio yasifikiwe. We, elimu ya uraia unaionaje hapa Zanzibar hivi sasa ukilinganisha pia na wakati tulikotoka?
Asante. Labda tunapozungumza civic education na voter education, hivi ni vitu viwili tofauti. Wenzetu kwa mfano tume ya Kenya, labda niwataje mfano, chombo kile kile ambaye na EABC ndo ambao wamepewa jukumu la civic education na voter education. Lakini kwa sheria zetu tulizokuwa nazo, tume ina jukumu moja tu la kutoa voter education. Civic education imekuwa wamepewa, niseme tu labda general, imepewa Wizara ya Elimu, ambao unakuta kwamba mwanafunzi anafundishwa lile somo la kuanzia huku chini kwamba nini elimu ya uraia, uraia ni nini na kadhalika.
Tuanze kuandaa huku.
Sasa ukiachia hapo, Mwananchi mwingine ambaye alikimbia skuli anashindwa kuipata civic education. Hili nalo niseme nalo ni tatizo. Hakuna taasisi au taasisi nyingine yote ambayo ina jukumu la moja kwa moja sasa kutoa elimu ya uraia. Labda niseme kama hivyo unaosema baada skuli unapotoka, labda na maeneo mengine ambayo utakayokwenda kwa kujifunza wewe mwenyewe. Sasa nini labda pengine tunaweza tukafanya hapa? Labda pengine serikali kuona haja sasa kukipa nguvu za kitengo au idara yoyote katika utekelezaji wa utoaji elimu ya uraia ili wasaidie katika kuweza kufikia hii chachu ya kuwa na demokrasia iliyopana zaidi katika masuala ya kiuchaguzi.
Sawa, mkurugenzi, nitarudi kwako hivi punde katika awamu yetu ya pili ya mazungumzo haya. Mtazamaji ambao unatutazama hapa, niko na mkurugenzi wa uchaguzi Zanzibar ambaye ni Bwana Thabit Idarus Faina akitupitisha katika miongoni mwa matarajio au michakato ambao unaendelea kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 katika mambo kadhaa, lakini miongoni mwa hayo pia tukipitia zile hoja, baadhi ya hoja muhimu ambazo zimekuwa zikijirudia kila uchao katika wakati huo unapofika au hata baada ya mambo mengine muhimu. Na basi niseme tu nitarudi hivi punde katika hatua inayofuata kumalizia programu yetu hii, na bado tuna mambo muhimu ambayo nitamuuliza hapa mkurugenzi, na bila shaka atanipatia majibu kutokana na hoja hizo. Usiondoke hapo ulipo.
Mambo yote yanayohitaji ufafanuzi katika jamii. Hapa kila swali litapata jibu lake. Usiache kufuatilia Tatua kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 3 kamili hadi saa 4 kamili usiku.
Naam, karibu sasa kwa mara nyingine tena tutazame katika yale yaliyosalia katika hoja zetu ambazo tungependa mkurugenzi wa uchaguzi kutupitisha katika mambo lukuki ambayo tunahitaji kupata ufafanuzi wa kina. Mkurugenzi, kupitia mkwamo wa kisiasa wakati mwingine unaotokea hapa Zanzibar ukihusishwa kwa kiasi fulani na tume ya uchaguzi, kuna sababu hiyo yoyote ya mkwamo wa kisiasa unaojitokeza baadhi ya maeneo na kuhusishwa na tume?
Kwanza niseme sitarajii kama kuna mkwamo wa kisiasa. Niseme sitarajii na siuoni mkwamo wa kisiasa. Lakini tume haina nafasi katika mkwamo wa kisiasa. Kwa sababu, kwa maana hivi, kwa sababu tume inapofika wakati huviamuru vyama vyote visimamishe wagombea na hakuna mgombea ambaye amezuiliwa kugombea ikiwa karibu.
Una maana gani? Mkurugenzi, samahani kidogo, umetumia lugha hapa ina viamuru vyama vyote kusimamisha wagombea, kwa ni amri na sio pendekezo au taarifa.
Yani hapa niseme labda vinaipa fursa vyama vya siasa vyote kwa kinachotaka kusimamisha mgombea. Maanake kama kuna mkwamo wa siasa, kuna vyama tungevizuia kuto kusimamisha mgombea. Na hii sasa kuweka kwamba uwazi vyama vyote 19 vinapewa fursa sawa katika kuweza kunadi au kusimamisha mgombea kwa mujibu wa sheria zilizokuwepo. Kwa hiyo sioni kwamba kuna mkwamo wa kisiasa ambao unasababishwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar.
Tulipozungumza mapema tukasema kuna baadhi ya wanaozungumzia kwamba pengine tume sio huru. Vipi kuhusu wananchi, wewe unavyoona, wanaionaje tume ya uchaguzi?
Kiujumla wananchi niseme wanaiona ni chombo ambacho muhimu kuwepo, na ndio maana uchaguzi uliopita tulikuwa na wapiga kura 566,335 na sasa hawa wakiongezeka ambao tunao almost 57,883 wana katika watu ambao tunazungumza 1,800,000 ambao kwa mujibu wa takwimu zilizopita niseme wananchi wana mwitiko mzuri na wameendelea kushiriki katika kujiandikisha kwa kujua tu kwamba Tume ya Uchaguzi ni chombo kilicho huru na chombo ambacho kinatoa fursa kwa kila mwananchi ambaye anataka kuchagua mgombea au mwakilishi katika eneo lake.
Wakati tume inaingia kwenye mchakato wa uchaguzi, mnapokea mapendekezo au mnapokea baadhi ya wakati mwingine nguvu nguvu kutoka kwa vyama kwamba itakuwa hivi, mkurugenzi kama wewe au maafisa wako wanapokea vitu kama hivyo, yani labda taarifa, mkurugenzi, unajua kuna hili na hili na hili na hili, pengine angalau kukulaghai laghai hivi, au hata maafisa wako wakati mwingine yanatokea hayo, wamekupa ripoti hizo?
Sidhani, kwa sababu niseme tu maafisa, mkurugenzi wa uchaguzi na wengine wote ambao tunafanya kabla kutumikia majukumu yetu tumekula kiapo cha utii na uadilifu katika utekelezaji wa majukumu yetu. Kwa hiyo mara nyingi au time zote ambazo tunafanya kazi zetu, jambo la kwanza tuna regard na kile kiapo ambacho tumekula katika utendaji wa kazi zetu. Kwa hiyo hakitokezei au sikioni ambacho kinachokuja kikamshughulisha mfanyakazi wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar, na ndio maana mara zote uamuzi wake anafanya kwa mujibu wa sheria zilizopo na hafanyi maamuzi kwa sababu tu labda pengine kakaangu unataka umue hivi lifanyike hivi. Hapana.
Ndio.
Tume hatuko hivyo, na tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunatekeleza haki ya wananchi ambayo inataka au wameamua kwa mujibu wa kura ambazo wamepiga katika kisanduku au katika kituo cha kupiga kura.
Kutokana na uzoefu uliotueleza kwanza kushughulika au kuwa katika mchakato wa tume ya uchaguzi na mambo kadhaa tangu mwaka 2005 kama sikosei, kwa mujibu wa taarifa yako ya awali ulioitoa, ni uchaguzi gani ambao kwako wewe unakuwa kama historia ya uchaguzi bora zaidi na unadhani kwa nini?
Asante. Kwanza niseme katika uchaguzi bora ambao mimi naweza kusema zote ni chaguzi bora ambao umefanya, lakini uchaguzi ambao 2020 ulikuwa uchaguzi bora zaidi na nitaukumbuka katika nyakati zote, kwa sababu hata ukitazama takwimu za nyuma fujo lilikuwa kubwa sana, lakini ukitazama uchaguzi wa mwaka 2020 kwa mara ya kwanza rais aliingia madarakani, anaingia ndani ya madaraka na anaanza kazi pasi na mkwamo au mihemko ya kisiasa, na anatekeleza maendeleo ambayo unaiona. Mara zote tunachukua miaka mitatu kuanza sasa kukaa sawa na nchi kuenda mbele. Kwa hiyo hii mimi nasema ni uchaguzi wangu ulio bora na uchaguzi ambao nasema kwamba nitajivunia katika nyakati zote kuendesha uchaguzi wa mwaka 2020.
Unauzungumzaje uchaguzi wa mwaka 2010 ambao kwa mara ya kwanza Zanzibar tunaingia kwenye naweza kusema sio mara ya kwanza, lakini pengine the GNU ndio hasa ilikuwa imeshika yenyewe nguvu baada ya Dr. Aman Karume kumaliza muda wake na kuchukua kijiti ya mahatamu Dr. Shein, wakati huo akiwa pamoja na marehemu Maalim Seif. Wakati ule 2010 unauzungumziaje pia
Nao pia ni uzungumzi, ni uchaguzi ambao kwa kweli ulijenga historia mpya, kwa sababu ndio uchaguzi wa kwanza wagombea kushake hand. Maalim Seif pamoja na Dr. Ali Mohamed Shein katika ukumbi wa Bwani walipeana mikono na wakapongezana, na tukaanza safari ya uchaguzi, tukaanza safari ya kujenga nchi ambayo tumekwenda nayo.
ya kujenga nchi?
Ni uchaguzi ambao niseme nao pia ni sehemu ya mmoja miongoni mwa watendaji ambao nilikuwepo katika uchaguzi ule. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia vinginevyo zaidi ya kuona kwamba ni uchaguzi wa kwanza ambao ulipelekea. Mara zote katika chaguzi zilizopita ilikuwa kila mmoja anasema hakubali matokeo, matokeo siyataki. Lakini matokeo yale ya mwaka 2010 wagombea wote walipeana mikono na kusema kwamba nimeridhika na tunaendelea na shughuli za kujenga nchi.
Tumeridhika. Upi unadhani urejee tena, wa 2010 au 2020? Unataka hali inayotakiwa jirudie?
Nikwambie ndugu mtangazaji, kwanza all in all chaguzi hazifanani.
Ndio.
Kwa hiyo tunatarajia chaguzi iliyopita itakuwa bora zaidi kukompea na hii, kwa sababu kuna kasoro ambazo tunajifunza. Kwa sababu nikwambie, hakuna chuo kinachofundisha uchaguzi. Uchaguzi ni matokeo yanayokuja na kuyatatua pale suddenly linapotokea. Sasa nini kinachotokea mbele mimi na wewe hatukijui. Kwa hiyo matarajio kwamba uchaguzi ujao kwa kasoro ambazo tumeziona nyuma, maana yake tutatatua, utakuwa bora zaidi na bora zaidi ambao unaokwenda.
Unahisi wagombea wanaosimamishwa na vyama vya siasa ni moja ya chachu ya kutia taharuki au kuitia mshike mshike tume ya uchaguzi katika kutekeleza majukumu yake?
Hapana, kwanza niseme tu wagombea hawezi wakatia taharuki tume ya uchaguzi katika utekelezaji wa majukumu yake, na tunashukuru wagombea wengi wanatuheshimu na kufahamu kwamba tume hautaweza kuiteteresha na hutaingilia unavyotaka wewe. Ili tume uweze kuikosoa, kuirekebisha, lazima ustick na sheria ambayo imepewa katika utekelezaji wake.
Wakati huu tulio nao hivi sasa, tukielekea katika uchaguzi huo mwaka 2025, hatuna tena siku nyingi, ni muda mfupi sana tukiwa hai. Wakati wako huu ulio nao hivi sasa, umewahi kuguswaguswa kama binafsi, mkurugenzi wa uchaguzi? Ni tusikwepe hili, tuliguse nalo kidogo. Ukizungumziwa kama binafsi, hoja ambazo zilizokuwa zinazungumziwa kuhusu kama Idarus, kama mkurugenzi wa uchaguzi, na pengine ikisema kwamba tunatamani labda awe mtu mwingine, unahisi ni nini hasa kilichopo hapo?
Kwanza niseme tu ni aibu au ni kosa kuingilia mamlaka juu katika masuala ya kiuteuzi, kwa sababu mamlaka inabakia kuwa mamlaka. Kwa hiyo ni jukumu la mamlaka katika uteuzi wa mtu yoyote, sio mimi, si mwingine yote. Ni aibu au ni kosa kulifanya hilo. Lakini nini ambacho labda pengine tunakiona katika nyakati hizi, labda unapozungumza mkurugenzi wa uchaguzi ni taasisi, sio mtu mmoja, kwa sababu sio Idarus, sio Faina, sio Sabit, whatever, ni taasisi.
Sio Idarus.
Kwa maana kwamba ninachoongoza mimi, kwa sababu kuna mtendaji wa mwisho kabisa katika kituo ambacho almost naongoza watendaji wakati ule wa uchaguzi hawapungui 10,000 katika utekelezaji wangu wa majukumu ya mbalimbali. Kwa hiyo wale wote wanasimamiwa na mkurugenzi, kwa maana mkurugenzi ni taasisi ambayo inatekeleza majukumu yake, na haitekelezi tu kwa sababu Faina kasema, inatekeleza kwa sababu sheria imesema. Lakini tunapozungumzia labda pengine hizo sitofahamu unazosema baadhi ya watu, niseme tunajua tuna vyama 19, na kama kuna vyama 19, vyama 18 vyote vimekaa kimya na wanakubali Faina endelee. Wai chama kimoja? Kuna tatizo. Sasa tatizo ambalo wanalo wao wanashindwa kulieleza. Nini tatizo? Kuna siku atalieleza, natumai hivyo. Mimi kuniuliza silijui, lakini so far niko pale kwa mujibu wa sheria na nitatekeleza majukumu yangu kwa mujibu wa sheria, na muda ukifika kama mamlaka imeamua kwamba nende kwingine, basi nitakwenda.
Kwa hivyo tatizo sio Thabit Idarous Faina. Ni kwa kwako unaona hakuna tatizo lolote wewe kama Thabit, kama mkurugenzi, na wewe unafanya majukumu kwa mujibu wa sheria kama taasisi.
Yeah, exactly. Kwangu hakuna tatizo. Exactly.
Kwa hivyo mkurugenzi wa uchaguzi ni taasisi inayofanya kazi, isipokuwa lazima awepo mtu ndo afanye hilo hayo majukumu mengine.
Afanye yale, aongoze yale matendo ambayo, na matendo hayo sasa mkurugenzi hajamulii tu katika kutekeleza. Kuna tume ya uchaguzi ambayo inamwamuru sasa mkurugenzi tekeleza hili, na hatotekeleza mkurugenzi tu akatoka kwamba hili lifanye kwa matakwa yake, hapana. Sheria, halafu kuna kanuni, halafu kuna maelekezo kutoka tume ya uchaguzi baada ya tume wao wenyewe kukaa.
Kuna kanuni.
Lakini haya yote hayamfanyi, yani kwamba yanamfanya mkurugenzi kwamba hana room ya kupitia pasi na kuyafata haya ambayo ameelekezwa kuyafanya kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo ya tume ya uchaguzi ya Zanzibar.
Wakati ule lilipotokea tu mabadiliko tena ghafla kutoka kuwa katibu mkuu ofisi ya makamu wa pili wa rais kuwa tena mkurugenzi wa uchaguzi, ambapo ulikuwa mwanzo huko kabla kwenda kuwa katibu mkuu, likaibuka hilo na kuzungumziwa sana, wakadhani labda tunategemea pengine kurudi tena huko tulikotoka hapo awali. Unafikiri kuwa kwako katika tume ya uchaguzi, tukiachia mamlaka imekuamini wewe kama wewe, kuwa kwako katika tume ya uchaguzi ni mafanikio au ndio kuleta dosari?
Niseme mafanikio.
Kwa nini?
Kwa sababu kwamba ukaona kama nilivyokuambia awali kuna vyama 19, kati ya vyama 19, yani kama hesabu maana yake mwanafunzi amepata 9 alafu una complain kwa nini hajapata ile moja.
Moja
Haiwezekani, kwa sababu hajajiumba wala hajajifanya kwamba vile.
ndio
Kwa hiyo niseme ni mafanikio kwa sababu kuna vyama 19, vyama 18 vyote havina maneno juu ya uwepo wangu.
ya kuwepo kwako,
Kwa nini chama kimoja? Kwa hiyo kuikosa moja mimi nasema ni jambo la kawaida, kwa sababu sijatunga mimi mtihani niseme, kwa maana kwamba nimepata 9 chini ya 10.
Na hii ikiwa na maana kwamba hata leo ukibadilishwa na ofisi utakwenda katika ofisi nyingine.
Yani why not? Mimi sijieki. Kuna mamlaka ambayo ndio inaniteua katika nyakati zote. Mimi nikwambie ndugu yangu, mimi nimeomba kazi tu ambayo nimesign.
Wapi utafanya kazi na sio kwako tena.
Wapi nitafanya kazi kwa mujibu wa sheria zetu, naweza kufanya kazi katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika maeneo yote ya Unguja na Pemba, na pengine serikali pengine watakapoona kwamba wanaweza kunipangia. Kwa hiyo hilo kwangu mimi ambalo ninaloliona kwamba kwa muktadha huu kama nilivyokuambia awali, mimi katika utekelezaji wangu wa majukumu nyakati zote nazingatia kutekeleza matakwa ya sheria inayosimamia Tume ya Uchaguzi ambayo imetungwa na Baraza la Wawakilishi, ndipo tukaitekeleza. Mimi sikukaa kutunga sheria ya aina yote katika kufanya majukumu yangu. Kwa hiyo kama kuna doubt yoyote, na maana wao sasa warudi kwenye sheria, lakini si kusema kwamba kwa sababu ya fulani au sasa waseme kuna kifungu gani cha sheria Faina amekikengeuka katika utekelezaji wake wa majukumu.
Katika pia miongoni mwa hoja ambazo zilisikika kwa muda mrefu, labda kuondoka katika GNU hivi sasa na kuacha serikali hii kuongeza wenyewe, pia ukihusishwa wewe na maanake kila kwa hala wewe unahusishwa katika hatua kama hiyo. Lakini wakati huo huo tukikumbuka, umenipa tafsiri kwamba uchaguzi unaokuja tunatarajia kuwa utakuwa uchaguzi bora zaidi kuliko mwingine, na tutegemee hivyo ndivyo tunavyotarajia. Yakiwa hayo yanajiri sasa, kuendelea kuzungumziwa hivi sasa kwamba umoja huu kuenda unataka kutetereshwa hivi, ambako siko nako kuhitaji kama nchi kwa ujumla wetu, kwa sababu tumepiga kura ya maoni ya maridhiano na kwa asilimia zaidi ya 60 tukasema tunataka tuongoze nchi kwa pamoja. Leo tukisema tunakwenda katika upande mwingine, kuondoka tukitishia labda amani ambayo pengine Kuna mwarobaini wake hivi sasa kuendelea kubakia kuwa pamoja kwa sababu tu ya Idarus yuko kwenye tume ya uchaguzi hapo, hiyo kwa sababu unaona bado kweli kwenye uchaguzi unaokuja kuna taswira nzuri, ikiwa haya pia yanajiri mapema leo yakiendelea kujadiliwa.
Mijadala haitachoka. Kila ili maisha ya wanadamu yende, lazima kukuwepo majadiliano. Na majadiliano mara zote yanaleta taswira au yani njia bora katika kufikia mambo ambayo tunatarajia tuyafanye. Na mimi niseme tu, sidhani kwamba labda GNU inaweza kuvunjika kwa sababu ya Faina. GNU ipo kwa mujibu wa katiba. Katiba ndio iliweka GNU. Na leo hiyo katiba inawezekana kwamba chama X and Y kikashiriki katika GNU kwa mujibu wa katiba hiyo. Kwa hiyo GNU ipo kwa mujibu wa katiba, ni si kwa sababu ipo labda pengine yuko fulani au fulani. Katiba ndio imetekeleza, kwa hiyo haitovunjika. Na sitarajii kama kuna siku GNU itavunjika kama si wananchi wenyewe kuvipigia kura vile vifungu ambavyo vimejenga GNU viondoshwe. Kwa hiyo GNU itaendelea kuwepo kwa mujibu wa katiba iliyokuwepo.
Tume ya uchaguzi inasaidia vipi katika kuweka usalama wa taifa la Zanzibar?
Inasaidia kwa sababu ya kuendesha uchaguzi ulio bora, huru, haki na salama.
Na katika misingi hiyo yote, unataka kuniambia kwamba labda vurugu zinazotokea hazihusiani kabisa na mipango ya tume, na labda kwa mtazamo wako wapi huwa inakuwa ni tatizo katika vurugu zinazotokea, japo kwa uchache sana?
Nikwambie kabisa, Nikwambie kabisa vurugu yani kwamba hazisababishwi na tume. Na kama utakuwa shahidi, hakuna kituo cha mpiga kura alichopigwa mwananchi.
Ndio.
Inatokea nje ya vituo ambavyo nje ya mipaka ya tume, kwa sababu tume eneo lake la ile ambalo unalitumia mita 200. Sasa vurugu nyingi zinatokea nje ya mita 200 ambazo sawa sawa tuseme na ajali za kawaida ambazo zinatokea. Kwa hiyo niseme tu kwamba vurugu zote ambazo kama zinatokea zinatokea nje ya kituo na si katika vituo vya uchaguzi. Hii niseme kwamba tume sio chanzo cha vurugu zozote ambazo zinatokea katika nchi yetu.
Mapishano ya ushindi kwa viongozi wanaoingia madarakani, ukitazama katika awamu iliyopita kwa Dr. Mwinyi ameshinda kwa asilimia kubwa mno ambayo haijawahi kutokea katika hatua hiyo. Ni ubora wa tume katika kuwa makini, kudhibiti mifumo ya kupiga kura, mchakato, kuhesabu na vitu vingine, au unahisi hii inatokana na mchakato wa upigaji kura kwa kampeni kwa wale wagombea wenyewe? Wapi ambapo kuko madhubuti sana na ndio maana yanatokea haya?
Niseme tu ni mwituko wa wananchi waliojitokeza katika kuja kuweza kupiga kura, kwa sababu wao ndio wenye kuamua. Watapompigia kura mgombea mmoja na zikawa nyingi, zile percentage zinazokuwa, hakuna percentage zinazowekwa, bali wananchi wenyewe baada ya kusikiliza hizo sera na kuamini walipoamini, basi wanampigia mgombea ambaye wanamhitaji, na baadaye tume kazi yetu sisi kujumlisha matokeo na kutangaza mgombea ambaye ameshinda.
Unadhani kuna labda kipengele gani au sheria, kanuni ipi kupitia tume ya uchaguzi angalau kama wewe unasimamia pale, labda ulitamani hiki kikibadilishwa tutakuwa bora zaidi kama tume ya uchaguzi?
Kwa sasa nikwambie tuna sheria moja iliyokuwa nzuri zaidi, na sheria yetu kwa mara hii labda pengine tunaweza kusema imesaidia kutengenezwa sheria mpya ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya Tanzania. Maeneo mengi yamechukuliwa katika sheria hii. Kwanza tujisifie katika ile ambayo tumelifanya. Lakini pia yani ni miongoni mwa labda tuseme labda na miongoni mwa watu ambao tunapata fursa ya kuweza kusimamia, yani kuziongoza labda zile group za usimamizi wa uchaguzi katika mataifa mbalimbali.
Ndio.
Utakuwa shahidi katika uchaguzi wa Kongo uliopita, Zanzibar ndo alikuwa lead katika ile operation nzima ya uchaguzi. Kuonekana kwamba kuonyesha wazi kwamba Zanzibar tuna nafasi ya kuwafunza wengine katika swala zima la kuendesha shughuli za kiuchaguzi.
Na hiyo inatokana na nini labda?
Hii inatokana na mambo mengi. Kwanza uwezo ambao mlikuwa mnao kama tume katika kuendesha chaguzi zenu, kwa sababu kasoro za kiuchaguzi hazitaacha kutokea hata siku moja, lazima zitatokea. Lakini tunapimana kwa wingi na udogo wa kasoro. Tunaweza kusema ukilinganisha na mataifa mengine, Zanzibar tuna kasoro ndogo sana katika utekelezaji wa majukumu ya kiuchaguzi, na tumepiga hatua katika hatua hizi ambazo tunazokwenda. Na hadi sasa tunapoelekea, tumeweka uwanja mpana kwa kuongeza siku ya kuamua haki ya wananchi katika kompea na baadhi ya mataifa mengine. Tunafuata ile sera ya mataifa kwa mfano ya ECF SADC na SADC kuhakikisha kwamba hatuwezi tukaandikisha watu siku 100 tukaweza kuwapigisha kura siku moja. Tunaweza tukaminimize haki ya wananchi. Sasa tumefungua mlango na tunaendelea kuwafunza wengine ili sasa tuwape fursa ya wananchi kuweza kuchagua yani mgombea Pasi na vikwazo vya ile siku moja kwamba kama kaumwa kalazwa anashindwa kuikosa ile haki, au kama labda anatekeleza majukumu ya uchaguzi anashindwa kuipata haki ya kwenda kupiga kura yake. Hii sasa tumeiondosha kwa mujibu wa sheria ambayo ipo hivi sasa.
Ubora wa sheria zetu hasa kupitia sheria hii ya Tume ya Uchaguzi unatokana na nini?
Niseme research ambazo zinafanyika mbalimbali kwamba ukiwa na sera iliyo bora, ukiwa na tafiti ambazo umezifanya kwa ustadi wa hali ya juu, basi unaweza ukatengeneza sheria iliyo bora katika utekelezaji majukumu yako.
Na unafikiri labda mkurugenzi, sisi sasa hivi kama unavyosema tunajisifia sana katika upande wa sheria yetu ni nzuri, na ikisaidia pia mamlaka nyingine zikitumia kama ni rejea kwetu katika kuweka mipango yao kuwa bora zaidi katika upande huo wa tume. Tafiti zetu tunazozifanya ni za ndani au za nje?
Tuna tafiti mbili, tuna tafiti za ndani lakini tuna tafiti za nje. Na ndio maana kama nilivyokuambia awali hakuna chuo cha uchaguzi, bali tume kila nyakati zinatoa wajumbe wake na watendaji wake kwenda kujifunza vipi chaguzi zinaendeshwa na mataifa mengine, ili tukirudi tunatizama kasoro walizokuwa nazo wenzetu na nini tunafanya katika chaguzi tunafanya. Hivi juzi tulienda kufanya kuobserve uchaguzi wa Zimbabwe na tumejifunza kitu, na tunatarajia hivi sasa kuna uchaguzi ambao unafanyika tarehe 29 Mei South Africa. Tunakwenda kujifunza namna gani wenzetu wanaendesha, lakini na sisi tunaweza vipi kuja kuendesha chaguzi ambazo zinazofuata. Haya yote kwa kuhakikisha kwamba ili tuweze kufanikiwa lazima tuweze kujifunza ipasavyo au kufanya tafiti ipasavyo ili tuwe na mafanikio makubwa katika uendeshaji wa chaguzi zetu.
Mara nyingi sana yanatajwa mataifa yaliyoendelea labda ya Afrika Magharibi na kwengine, hata huko mataifa mengine ya Ulaya, lakini Tanzania imekuwa mfano wa kuigwa na kikitajwa kama ni kisiwa cha amani katika kupishana kwa wale viongozi muda tu unapomaliza, katika kuheshimu sheria na katiba inavyoeleza kwa kipindi cha miaka 5, akichaguliwa tena miaka 5, si zaidi ya miaka 10 kwa sheria sasa, na imekuwa hivyo mpaka leo hii tunapozungumza. Kwa nini huko kwengine katika uzoefu huo ulionao kama mkurugenzi, ukiangalia katika chaguzi za watu wengine katika mataifa mengine ya Afrika, hasa mfano kwetu Afrika ambapo tulitegemea tuwe tunafanana zile tabia, hakuna jambo kama hili? Nimekutoa kidogo nje kidogo kwenye kama sisi tuna mfumo mzuri wa kumaliza madaraka, kiongozi anaondoka na mpisha mwenzake, kwingineko kidogo inakuwa taharuki kidogo.
Kama lipi?
Na nakuuliza swali hili nikilihusisha labda, je, unahisi hayo yanatokea kwa sababu ya nguvu ya tume au ni nini?
Niseme ustahimilivu nao pia wa silka, mila na tamaduni za Mtanzania zimeweka kwamba yani mara nyingi kwamba linapotokea jambo la kwanza kutizama taifa langu Tanzania. Sitaweza kufanya kitu kibaya kwa Tanzania kwa sababu sina pa kwenda zaidi ya Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo hichi naweza kusema kwamba Watanzania wengi ambacho kinawasukuma kuona kwamba fujo halitasaidia kuweza kufikia kwenye maendeleo. Na ndio maana kwamba hata viongozi wanapofika baada ya umri wao kwa kumaliza kutumikia katika madaraka, kwa mfano tuna kila miaka 5 tunakwenda kwenye uchaguzi pasi na mkwamo wote. Na tuseme tu kwamba sisi hivi sasa kama nilivyokuambia tunaendelea kupiga hatua ndani ya Tanzania kwa ujumla, kwa sababu hata uchaguzi wenyewe yani kwamba bajeti yake inatoka katika mfuko mkuu wa serikali, hatutegemei katika taasisi za nje ukikompea na mataifa mengine. Sasa unapo mataifa mengine wao wana depend kutoka katika jumuiya mbalimbali kusponsor zile chaguzi zao. Hii ni sumu katika chaguzi za Afrika. Sijui tumeelewana.
Ndio.
Kwa hiyo nini tufanye, labda nini tuwasaidie wenzetu kuhakikisha kwamba wanajitegemea katika swala la kiuchaguzi. Hili litawasaidia kuweza kuamua na kila ikifika baada ya muda kuona kwamba wanapishana katika kuweza kubadilishana kimadaraka na kupitia katika chaguzi ambazo zinafanywa. Nadhani kwa East Africa tuko vizuri. Unapozungumzia Kenya wanakwenda vizuri, unapozungumzia Rwanda wanakwenda vizuri, Kongo juzi ndio uchaguzi mwingine umemaliza, Uganda na etc.
Na karibuni tu tumeona hapa Senegal, waki ile chama pinzani na amechukua madaraka na imetangazwa kwa ni West Africa sasa, Afrika Magharibi.
Senegal amechukua madaraka. Nayo tunasema sio East Africa, lakini bado ni West Africa, Afrika Magharibi. Lakini hiyo tunaonyesha kwamba Afrika sasa inakuwa katika kuona namna gani kwamba viongozi wanatumikia wananchi wao ambao tumewachagua katika chaguzi ambazo zimefanyika mbalimbali.
Sawa, katika hatua ya kumalizia mkurugenzi, tuambie vipi kuhusu mifumo ya kuifanya tume kupunguza gharama za matumizi ya maandalizi au mchakato wote wa uchaguzi?
Ya, kwa upande wa tume tunajitahidi sana katika hilo ku minimize cost, kwa sababu uchaguzi ni harama, kwa sababu hakuna hasara kwenye demokrasia, uchaguzi ni harama. Na nini tunachokifanya? Nadhani utakuta sasa tume ya uchaguzi hata katika zoezi lake la uandikishaji limepunguza matumizi kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na huko ambapo tumetoka. Lakini nini chengine ambacho kinafanyika? Kwa mfano, labda nikutolee mfano, wenzetu nchi ya Rwanda wamepiga hatua nao katika kupunguza haya matumizi, kwa sababu nao sisi sie tume tunakuja tuna ratio, tuna viwango tunawekeana kwamba kwa mwananchi anatumia dola ngapi kupiga kura. Sisi tuko chini ya dola 4 katika kupiga kura. Rwanda wako chini zaidi ambao unazungumza. Lakini nini ushiriki wa wananchi? Kwa mfano, sisi tunanunua mpaka zile booth, lakini Rwanda wao ni fashion kutengeneza vibanda vya kupigia kura wao wenyewe kwa makuti yao, wanapamba vizuri, yani inakuwa kama sherehe fulani uchaguzi. Sasa kwetu sisi hatujafikia katika level hiyo, lakini naamini kuna muda tutafikia. Lakini nini chengine ambacho nachokiona, labda pengine kuuliza mitazamo, bado tunatumia gharama kubwa katika kuweza kufanya kampeni, naweza kuambia hususan katika nchi nyingi za Kiafrika. Lakini kumbe kampeni sasa liwe kama ni maonyesho fulani ya kibiashara, kila chama kinaweza kuzunguka na mwananchi akaenda mwenyewe. Lakini kampeni ambazo zinafanyika katika nchi nyingi za Afrika, ina maana tuna move jopo kubwa linalokwenda kule linarudi, gharama zinazotumika unakuta nchi na stop kwa muda fulani. Lakini kwa nini ambacho tunapotufanya? Basi tufanye kama maonyesho ya biashara. Leo tunafungua maonyesho ya biashara, vyama vyote 19 wanaweka vibanda vyao, wanaweka ilani zao, basi mwananchi atakwenda kuangalia na kusikiliza ilani, anarudi mwisho wa siku anaweza kuja kufanya maamuzi.
Anafanya maamuzi. Sawa.
Basi kitu ambacho tunatarajia katika maisha yajayo yanaweza kufikiwa, lakini kwa hapa tunapokwenda bado tunakwenda katika hizi hatua ambazo tunazokwenda nazo.
Naomba sawa. Naam, sawa. Nataka tumalizie sasa Bwana Thabit Idarus Faina, mkurugenzi wa uchaguzi Zanzibar. Wanaotutazama ni wananchi wa Zanzibar na wakiwemo wale wapiga kura na wanaotarajia, waliotia nia na waliopo madarakani hivi sasa. Wanataka kusikia kauli kutoka kwako juu ya uhakika kwa utendaji wa tume ya uchaguzi katika uchaguzi wa mwaka 2025, nini watakachokifanya?
Ya, kwanza jambo la kwanza, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, kwanza nini ambacho tunatarajia kukifanya? Kwanza tunatarajia kuendesha uchaguzi kama alivyosema awali, ulio huru, haki na salama. Nini ambacho sasa hivi tunakifanya? Kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ipasavyo. Na nini ambacho mwananchi ambaye sasa yumo ndani ya daftari anapaswa akijue kwamba afahamu. Leo hii wananchi wengi wanashindwa kufahamu kwamba anayo fursa ya leo kuhamisha taarifa zake kwenda kuweka katika kituo chingine ikiwa ametimiza sifa. Anashindwa leo kufahamu mwananchi kwamba tuna ofisi katika wilaya zote 11 za Unguja na Pemba ambazo zinaweza kumsaidia maswali yote yanayohusiana na masuala ya uchaguzi katika kumwezesha yeye kuja kupiga kura katika nyakati zijazo. Lakini nini chengine ambacho tunachosaidia katika hili? Mwananchi wa leo anashindwa kufahamu kwamba tume hivi sasa imejaribu kurahisisha mwananchi kufahamu taarifa zake zilizokuwemo katika daftari la kudumu la wapiga kura pasi na kuja tume. Kwa kufanya nini? Tume hivi sasa kupitia mitandao yote ya simu ya Tanzania imelipia namba nyota 152 00 hash, halafu baadaye unachagua namba 9, utapata maelekezo yanayohusu kama labda yani kwa mfano labda kitambulisho chako cha kupiga kura, wapi unapiga kura na mambo mengine ya msingi ambayo wewe mwananchi unapaswa kuyafahamu katika haya mazoezi ambayo unafanya. Kwa sababu juzi tu tulifanya zoezi, baadhi ya wananchi waliyaomba kuhamisha taarifa zao kuhamia katika maeneo sasa wamekaa, lakini hadi sasa hawana uhakika, hawajijui kwamba tayari wameshahamishwa. Lakini kupitia hii namba ya simu akichukua kitambulisho chake cha Mzanzibari, akibonyeza hiyo namba 152 nyota 00, basi atapata maelekezo katika hiyo namba 9 ya kufahamu sasa taarifa zangu nishahamishiwa sehemu fulani, na muda ukifika sasa nitapiga kura katika kituo fulani instead ya kituo ambacho yeye aliwahi kujiandikisha before. Kwa ridhaa yake ameamua kuandikisha kwenda katika hicho, yani kuhamisha taarifa zake kwenda katika ile eneo jingine. Lakini kiujumla tu niwaambie wananchi wawe wanaisikiliza tume. Changamoto kubwa ambayo tunayopambana nayo Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar hivi sasa ni uwepo wa habari, niseme lugha nyepesi ni fake news, ambazo zinakuwa zinatoka kinyume na taratibu au kinyume na tume. Sasa wawe makini katika kusikiliza taarifa zinazotoka Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, zitawasaidia kwa sababu Tume ya Uchaguzi ipo kuwasaidia wananchi zaidi kufahamu namna gani wanaweza kutimiza haki yao ya kidemokrasia katika kuweza kupiga kura na kuacha haya maneno mengine ambayo hayana mantiki kabisa katika kufikia haya mafanikio ya kufanyika uchaguzi ulio bora. Lakini uchaguzi huu ulio bora zaidi inategemea na wadau walio bora zaidi Katika utendaji wetu wa kazi.
Mimi nikushukuru sana mkurugenzi wa uchaguzi Zanzibar Bwana Thabit Idarous Faina kwa muda wako na kuwa na sisi katika siku ya leo, na bila shaka umemaliza ile kiu kupitia zulia letu jekundu. Nafikiri wengi wamepata ufafanuzi katika hayo. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa muda wako na niseme tu asante sana. Tutakuwa nanyi katika siku zijazo kadri tutakavyokuwa tunahitaji mengi kutoka kwenu.
Nashukuru sana.
Asante sana. Na mtazamaji wa ZBC, kupitia programu hii ya Tatua tumekamilisha mjadala wetu leo, na tulikuwa tunazungumzia kuhusu kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025, mengi mengine yakijadiliwa kupitia yale yaliyotokea au yanayofanyika kupitia tume ya uchaguzi, ambapo mkurugenzi wa uchaguzi Bwana Thabit Idarous Faina akitueleza kwa kina hapa. Ninakushukuru kwa muda wako ambao umeutumia katika kutufuatilia kwa kina zaidi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Tatua, mimi ni Abubakar Harith. Tukutane Jumatatu ijayo kuanzia saa 3 kamili usiku, ambapo programu hii ndio inakujia na kupitia zulia jekundu. Hapa kuna mengi yatatatuliwa kama Tatua ilivyo. Siku mwema na kwaheri.